Uchaguzi wa Jumanne utaadhimisha kuhitimisha upigaji kura wa mapema na wapiga kura kufika kwenye vituo vya kupigia kura katika uchaguzi wa katikati ya muhula mwaka 2022. Wademokrat hivi sasa wanashikilia wingi katika bunge, lakini kama historia ni ishara, chama cha Rais Joe Biden huenda kikapoteza dazeni ya viti katika baraza la wawakilishi na viti kadhaa katika Senate vya kutosha kubadili udhibiti wa bunge kwa chama cha Republican. Wademokrat wanasema uamuzi wa mahakama ya juu mapema mwaka huu kubadili haki ya mwanamke katika utoaji mimba itawasukuma wapiga kura kwenye vituo licha ya kupanda kwa mfumuko wa bei ambao unawaumiza Wamarekani wa kawaida.
And even though our economy is tough,
Ingawaje uchumi wetu si mzuri, watu wanafikiria na kusema, hebu subiri, hiki ni chama kinajaribu kuulinda umoja wetu. Hiki ni chama ambacho kimehakikisha kwamba tunafanya mambo ya kushusha gharama za dawa na kushusha pia gharama za huduma za afya. Hiki ni chama ambacho mwisho wa siku kinajaribu kulinda misingi ya uhuru kama vile haki ya kudhibiti mwili wetu mwenyewe. Kwa hivyo nadhani huu ni msimu mgumu wa uchaguzi, ni uchaguzi wa katikati ya mhula, lakini bado naona njia iko upande wetu kuendelea kulidhibiti baraza la Senate.
Baadhi ya wagombea wa Republican wamefanya suala la uadilifu katika uchaguzi huu ni kiini cha kampeni zao, wakishikilia madai ya uongozi wa rais wa zamani Donald Trump kwa uchaguzi wa mwaka 2020 uliibiwa. Kwa hiyo katika maeneo kama vile kituo cha Carter huko Atlanta, mwanzilishi wake rais wa zamani Jimmy Carter na mkewe Rosalynn wanaopatia mafunzo wasimamizi wasioelemea upande wowote katika uchaguzi huko kaunti ya Fulton, Georgia, katika jimbo ambalo limezidi kuwa moja lenye ushindani mkali sana kwa nafasi ya Senate. Mdemokrat na mchungaji Raphael Warnock anakabiliana na Mrepublican na mchezaji wa zamani wa football Herschel Walker katika kinyang'anyiro chenye ushindani mkubwa sana.
Americans themselves.
Wamarekani wenyewe wanaanza kuwa na imani ndogo katika uchaguzi. Imani ya umma hivyo hivyo ni ndogo, na hivyo tunaona mtazamo usioelemea upande mmoja kama hatua moja miongoni mwa wahusika tofauti. Lakini tunachoweza kufanya katika uchaguzi kama wafuatiliaji, tunajaribu kuleta uelewano mkubwa zaidi na imani kwa mchakato wa uchaguzi.
Kwingineko huko Pennsylvania, Wademokrat wameona uongozi wa mapema ukitoweka wakati ushindani wa Senate kati ya Mdemokrat Lieutenant Governor John Fetterman na Dr. mashuhuri Mehmet Oz anayeungwa mkono na Warepublican wa Trump yuko karibu sana kuliko ilivyokuwa miezi kadhaa iliyopita. Rais Biden aliwaambia wanahabari huko San Diego kwa ana imani kuhusu nafasi za Wademokrat katika uchaguzi huu, lakini Warepublican wanasema wanaiona njia ya ushindi ni nyeupe.
This is going to be a wake-up call to President Biden, and I hope he answers it.
Hii itamwamsha Rais Biden. Nina matumaini atajibu, kwa sababu kilichotokea katika kipindi cha zaidi ya miaka 2 iliyopita kimesababisha matatizo mengi nchini Marekani. Nina matumaini kwamba Rais Biden anaona kile ambacho Wamarekani watakachokisema kwake Jumanne, ambapo atasema hatufurahishwi, tunahitaji ajenda tofauti. Nadhani kuwa bunge ambalo litadhibitiwa na Warepublican na baraza la Senate pia ambalo litaongozwa na Warepublican yatafanya kazi kutekeleza ahadi walizotoa, na nina matumaini Joe Biden anasikiliza.
New York Times inaripoti kwa zaidi ya wapiga kura milioni 32 tayari wamepiga kura zao ilipofika Alhamisi. Baadhi ya kura haziwezi kuhesabiwa mpaka usiku wa siku ya uchaguzi. Khadija Riami, VOA, Washington.